Habari, naitwa Wakili Emmanuel Kiashama, ni wakili wa kujitegemea. Nachukua fursa hii kuongea na Watanzania kupitia Wakili TV. Na mada ya leo ni kuhusu ugaidi. Ugaidi, nadhani kwa mwananchi wa kawaida angependa kufahamu nini maana ugaidi, historia fupi ya ugaidi, nini viini vyake vya ugaidi, na madhara ya ugaidi katika uchumi na kisiasa. Sasa kwa msingi huo au kwa muktadha huo, napenda kuzungumza kwamba ugaidi, tunarudi katika historia kwa sababu wanasema historia ni mwalimu mwema. Ya Septemba 11, 2001 Marekani ilipata shambulio la kigaidi ambapo magaidi walilipua World Trading Center ambayo ilisababisha anguko la kiuchumi sio kwa taifa tu la Marekani bali pia kwa dunia nzima kwa ujumla. Ndipo ambapo Rais George W. Bush alideclare war on terror au vita dhidi ya ugaidi. Alianzisha initiatives hizi ambao kwa Kiingereza tunaweza kusema ni counter terrorism, ambapo Umoja wa Mataifa, Baraza la Ulinzi la Umoja wa Mataifa walianzisha vita hivi dhidi ya ugaidi, ambapo ilipita azimio kila mwanachama wa Umoja wa Mataifa aweze kwa nchi yake binafsi kuweza kupambana dhidi ya ugaidi. Kimsingi huu, kwa muktadha huo ni kwamba Tanzania 2002 kupitia bunge lake lilipitisha sheria ya ugaidi sura ya 19 ya 2002. Ningependa nitoe tu kwa mtazamo miwili, ni define hii sheria, ni define makosa ya ugaidi kwa mtazamo miwili. Mtazamo wa kwanza utadefine kwa kimataifa na nitaangalia pia kwa sheria zetu ambazo za ugaidi. Kimsingi ni kwamba tunapoongelea kwa mujibu wa Baraza la Ulinzi wa Umoja wa Mataifa lilitoa tafsiri ya nini maana ya ugaidi, ambapo ilisema ni vitendo ambavyo vimelenga kujeruhi, kuharibu mali au kuua au kusababisha vifo vya raia wasio na hatia, ikiwa na lengo la kushinikiza serikali au taasisi serikali au taasisi au taasisi ya kimataifa kuweza kufanya jambo au kuto kufanya jambo, ikiwa na nguvu ya msukumo wa siasa au ya dini. Kwa muktadha huo unaweza kupata kwamba nini maana ya ugaidi kutokana na reference ambayo nimefanya ya chini ya Umoja wa Mataifa ya Baraza la Ulinzi. Muktadha huo naweza kusema kwamba kuna viini vya makosa kosa hili la ugaidi, ambao kiini cha kwanza ni fear, au kwa Kiswahili naweza kusema ni taharuki. Kiini kingine ni violence, au kwa Kiswahili tunaweza kusema ni ukatili. Kiini cha tatu ni civil targets, ambao ni raia wa kawaida. Kiini kingine ni political or religious cause. Sababu naweza kusema kwa lugha nyepesi kwa Kiswahili ni kwamba sababu za kisiasa au sababu ya kidini. Kiini kingine cha tano ni influence, kwa Kiswahili naweza kusema ni shinikizo. Sasa kwa muktadha huo, baada ya kutaja hivi viini, unaweza kuona kwamba kwa mujibu wa Baraza la Ulinzi wa Umoja Mataifa lilitanabaisha wazi kwamba kuna viini ambavyo vinaangukia katika kosa la ugaidi. Sasa kwa muktadha huo pia katika kwa mujibu wa Baraza la Ulinzi wa Umoja Mataifa ilielezea kwamba kuna watu kuu watatu katika kosa hili la ugaidi. Wa kwanza ni mtendaji, wa pili ni msaidizi, wa tatu ni wadhamini ambao wanadhamini kosa hili la ugaidi. Sasa kwa sheria zetu za hapa Tanzania kuna sheria kadha kadha ambayo inahusiana kwa namna moja au nyingine kosa la ugaidi. Sheria ya kwanza ni sheria ya kuzuia ugaidi. Sheria hii ni sura ya 19 ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria za Bunge 2002. Lakini pia kuna sheria ya makosa ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20. Pia kuna sheria ya ushahidi na pia kuna sheria ya uhujumu uchumi. Sasa labda nichambue sheria ya kuzuia ugaidi. Sheria ya kuzuia ugaidi imetanabaisha wazi katika kifungu cha 3 ambayo imetoa mamlaka kwa Mahakama Kuu Tanzania Bara na Mahakama Kuu Zanzibar kuwa na mamlaka ya kusikiliza makosa ya ugaidi. Lakini pia sheria hii imeenda mbele na kutoa tafsiri pana zaidi ya kosa la ugaidi. Kwa mujibu wa sheria hii ya sura ya 19 ya 2002 imetoa tafsiri pana kidogo kuliko ambavyo jinsi nilivyotoa tafsiri kwa mujibu wa Baraza la Ulinzi wa Umoja Mataifa. Lakini kimsingi ni kwamba sheria hii imetoa tafsiri pana sana ambapo imeenda imejumuisha kwa nyenzo, tunaweza kusema kwa stage kuu tatu ambavyo sheria hii imetambua kosa la ugaidi linaweza kufanyika na mtu binafsi, linaweza kufanyika na taasisi, linaweza kufanyika na kikundi cha watu. Lakini unaweza kuona kwamba sheria hii ya ugaidi imeelezewa katika tafsiri hii ya ugaidi imeelezewa katika kifungu cha 4 kifungu kidogo cha pili, ambapo kimeeleza wazi kwamba katika vitendo hivi vifuatavyo vitaashiria kuwa kosa la ugaidi limefanyika. Kitendo cha kwanza ni kusababisha kuharibu taswira ya Tanzania au jamii ya kimataifa. Kitendo cha pili ni kuweza kusababisha hali ya taharuki miongoni mwa jamii. Kitendo cha tatu ni kuweza kusababisha kujeruhi, kusababisha vifo, kuharibu miundombinu ya kisiasa, kikatiba na kiuchumi. Unaweza kuona kwamba sheria hii ya ugaidi ni pana kiasi kwamba makosa ambayo ni ya kawaida ambayo yameelezwa katika sheria ya kanuni ya adhabu pia moja kwa moja kwa namna nyingine inaweza kaingia kwenye makosa ya ugaidi. Nikiwa na tafsiri kwamba ukiangalia sheria ya ugaidi ya sura 19 kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza imeeleza wazi mtu Mtanzania ambaye anapatikana ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania anaweza akafanya kosa hili la ugaidi. Sasa ikiwa kimsingi ni kwamba sheria hii imepiga marufuku au itamtia hatiani mtu yote ambaye atafanya kosa ambaye ni Mtanzania ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, hata kama si Mtanzania lakini akafanya kosa la ugaidi ndani ya Tanzania, moja kwa moja atashtakiwa kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Lakini sheria hii imeenda zaidi na kuweza kutambua Mtanzania ambaye atafanya kosa la ugaidi nje ya mipaka ya Tanzania pia anaweza akashtakiwa kwa mujibu wa sheria ya sura ya 19. Sasa kwa muktadha huo unaweza kuona kwamba ningependa kuchambua kidogo kuhusiana na sheria hii ya ugaidi. Ukiangalia makosa ambayo yametajwa katika sheria hii ya ugaidi ambayo ni makosa ya ugaidi, sasa unaweza kusema ni kula njama, kufanya vitendo vya ugaidi, kufadhili wagaidi, kushiriki katika vikao vya kigaidi, kuwapa silaha magaidi, kujaribu kuficha umiliki wa mali za magaidi ili kuweza kuwasaidia katika tukio la ugaidi. Kimsingi ni kwamba kusoma sura ya 13 na kuendelea, kifungu cha 13 na kuendelea kimetaja wazi na makosa yapi na adhabu yake yahusiana na makosa ya ugaidi. Kimsingi ni kwamba tunaweza kusema kwamba sheria ya sura ya 19 ni sheria ambayo haijatoa tafsiri pana, haijatoa tafsiri sahihi, naweza kusema tafsiri sahihi ya kosa la ugaidi. Nikiwa na maana kwamba kosa la ugaidi ni pana sana kiasi kwamba makosa mengine ambayo yanafanyika yanaweza kaangukia kwenye kosa la ugaidi. Sheria hii kwa mujibu wa sura ya kifungu cha 12 imetamka wazi kwamba imempa waziri mamlaka ya kuweza kudeclare kwamba mtu fulani ni mtuhumiwa wa kimataifa wa ugaidi. Lakini pia unaweza kuona kwamba sheria hii imempa mamlaka polisi kuweza kumkamata mtuhumiwa wa ugaidi bila waranti ya mahakama. Lakini pia sheria hii imemtaka kila mwananchi ambaye anapatikana katika ardhi ya Tanzania kuweza kutoa taarifa ya vitendo vya ugaidi au ambacho kitendo ambacho inaweza katokea au kimeshatokea ili kuweza kusaidia mamlaka husika. Unaweza kukuta kwamba wito huu ni wa lazima, ambapo mtu akithibitika kwamba alikuwa na taarifa ya kuhusiana na tukio la ugaidi ambalo lilikuwa linatakiwa linaenda kutokea au limeshatokea, akashindwa kimsingi kutoa taarifa kwa mamlaka husika, anaweza katiwa hatiani na kukutwa na kuhukumiwa kifungo kisichopungua miaka 2. Lakini pia sheria hii pia imetambua wazi kwamba Watuhumiwa wa vitendo vya ugaidi ambavyo wamefanya labda vimefanyika katika nchi ambazo Tanzania ni mwanachama na hizo nchi, katika kuweza kubadilishana watuhumiwa wa ugaidi. Pia sheria hii imetambua uwezekano wa Tanzania kubadilishana na taifa lingine ambapo ikidhibitika kwamba Mtanzania amefanya vitendo vya ugaidi labda ndani ya Tanzania au katika nchi ambayo Tanzania ni moja ya memba au mwanakikundi wa hiyo jumuiya ya kimataifa, wanaweza wakabadilishana watuhumiwa wa ugaidi. Lakini ningependa Mtanzania labda wafahamu kwamba kuna madhara au madhara yapi yanahusiana na kosa la ugaidi. Ningependa tuzungumze kwa nyanja ya kiuchumi. Kwa mujibu wa Global Terrorism Index ya 2020 imeeleza wazi katika kuanzia kurasa ya 32 ambayo imeitaja Tanzania kwamba katika kipindi cha 2019 na 2020 Tanzania imepoteza mapato kutokana na vitendo vya kigaidi ambavyo Tanzania imekuwa ikizungukwa na nchi ambazo vitendo hivi vya kigaidi vimeshamiri. Na ni wazi pasipo shaka kwamba mwekezaji au mtalii anapokuja Tanzania, lazima kabla hajafika Tanzania lazima apitie nchi jirani. Sasa unaweza kuona kwamba ni wazi pasipo shaka vitendo hivyo vya ugaidi vimeshamiri katika nchi ambazo Tanzania zinapakana nazo. Sasa ili mwekezaji au mtalii aje Tanzania na ameshafahamu kwamba inabidi labda nishukie Kenya na Kenya vitendo vimeshamiri vya ugaidi, moja kwa moja anaweza akakansel safari yake kufika Tanzania. Sasa unaweza kuona kwamba kwa mujibu wa Global Terrorism Index ya 2020 ilitanabaisha wazi Tanzania imepoteza pesa ambazo takriban bilioni kadhaa, 0.5 milioni ambao ukiconvert moja kwa moja ni bilioni kadhaa kutokana na kuwa katika risk countries katika risk countries ya ugaidi. Lakini pia katika nyanja ya siasa, kitendo cha kigaidi unaweza kuona kwamba katika hapo awali nilitaja kwamba utekaji nyara. Kwa mfano katika nyanja ya siasa, pale ambapo kitendo cha kigaidi kimetokea, kitendo kile ambacho kinasababisha kushinikiza mamlaka husika kufanya jambo fulani. Sasa unaweza kukuta hata kwamba mamlaka husika itashindwa kufanya jambo lile kutokana na matakwa ya sheria, lakini itafanya kutokana na matakwa ya magaidi. Sasa unaweza kuona kwamba inaweza kuinfluence hata maamuzi ya vyombo husika. Lakini pia kwa muktadha huo ningependa kutoa maoni machache kuhusiana na sheria hii ya ugaidi na jinsi gani mapokeo yake yalivyo. Lakini kimsingi nataka ifahamike wazi kwamba sheria ya ugaidi haijatoa tafsiri sahihi ya kosa la ugaidi ni nini. Kwa muktadha huo ni kwamba imetoa matendo ambayo yanaweza kaashiria imefanyika ugaidi. Sasa unaweza kuona kwamba kwa muktadha huo inaweza kusababisha hata makosa ambayo yamefanyika kwa makosa ya kawaida, kwa mfano kula njama au makosa ya utekaji nyara, mtu akapewa kesi ya ugaidi. Naweza kusema hivyo. Nitataja mifano baadhi na nitataja mifano ya makosa ya ugaidi na adhabu zake kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, kuwapa silaha watu kufanya vitendo vya kigaidi ni kifungo kisichopungua miaka 15 wala kisichozidi miaka 20 jela. Lakini pia kutoa au kuchangisha fedha kwa nia ya kusaidia watu kufanya ugaidi ni kifungo kisichopungua miaka 15 jela na miaka 20, kuanzia miaka 15 mpaka miaka 20 jela. Lakini pia kushawishi watu kujiunga na kikundi cha kigaidi au kushawishi watu kufanya vitendo vya kigaidi ni kifungo kisichopungua miaka 15 wala kisichozidi miaka 20 jela. Naweza kusema hivyo. Lakini rai yangu kwa Watanzania na wanaoniangalia sasa hivi, ningependa kuwashauri kwamba kuepuka vitendo ambavyo vinaashiria makosa sio tu ya ugaidi bali makosa ya jinai. Tuheshimu sheria pasipo shurti. Naweza kusema hivyo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.